Ukeketaji hapana. Mara ukeketaji hapana. Ukeketaji.
Napinga ukeketaji kwa sababu ukikeketwa utapoteza damu nyingi.
Huo ni ukatili wa kijinsia, haufai kuvumiliwa. Tunatakiwa tuupige vita wote, tutokomeze. Hapo vipi?
Oldonyo Media, habari karibu nawe.
Ukeketaji, ukeketaji. Awali yote nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyotupa siku ya leo kuungana pamoja nanyi katika siku nzuri ambapo wenzetu kutoka wizarani wamefika tena kusambaza taarifa juu ya ukeketaji. Kwani ukeketaji ni nini? Si ukatili? Ukeketaji ni ukatili, ni kuondoa sehemu za mwanamke ambazo unaondoa bila sababu zozote za kimsingi. Sababu hizi mnazijua nyinyi wenyewe, lakini ni sababu hizo mimi nasema ni sababu ambazo hazina msingi wa aina yoyote. Huo ni ukatili wa kijinsia, haufai kuvumiliwa. Tunatakiwa tuupige vita wote, tutokomeze. Hapo vipi? Lakini ukiendelea ukiangalia, kuna madhara mengi yanayotokana na ukeketaji. Yaani haina faida, ila ina madhara makubwa kuliko mnavyofikiri. Moja ya madhara ni mwanamke au yule aliyofanyiwa kitendo kile kupoteza damu nyingi sana wakati mnapotekeleza ule ukatili. Lakini kitu kingine ambacho kinaweza kukatokea pale ni maambukizi. Vile vifaa tunavyotumia, tunatumia vifaa ambavyo ni vya kizamani. Yaani kifaa unachokitumia unatumia kwa mtu huyu, unatumia kwa mtu yule, unatumia kwa mtu yule. Kama mnavyojua hali ya sasa kuna maambukizi mengi. Sasa maambukizi kama hayo huwa yanaenezwa kwa njia kama hizo. Lakini madhara mengine ni maumivu makali yanayopatiwa au yanayotokana na ukeketaji. Wale wote wanaopitia kadhia hii wanapata madhara makubwa sana. Na madhara kama ambavyo nilivyotaja, hautumii ganzi, hutumii nini, unamkata, unamwondolea sehemu yake, anapata maumivu makali sana. Lakini tatizo lingine, wakati wa kujifungua, kuna madhara mengine yanatokana na wakati wa kujifungua. Wakati wa kujifungua, wenzangu, yule mwanamke anaweza akapoteza maisha kwa kitendo tu alichokipitia akiwa mdogo, ajitambui. Lakini sisi tunaojitambua hatutaki kuacha mila potofu. Inatusaidia nini? Inatusaidia nini? Eti mama yeyo, inatusaidia nini? Hakuna. Lakini madhara mengine ni ya kisaikolojia. Mtakumbuka ukishamkeketa binti hatapata elimu. Ile elimu itamsaidia kujua kumbe kitendo alichonitafanyia mzazi wangu kilikuwa kitendo kibaya. Ile hali itamwathiri kuanzia pale alipojua mpaka kufa kwake. Je, mjitathimini haya yote ambayo mtataka kuyafanya, mnafanya ili yule binti yako aje ajutie, au mlifanya kwa malengo yapi? Jitathminini wenyewe. Ndugu wananchi, hizi mila ni mila potofu, zinazalilisha utu, pia zinasababisha afya na maendeleo ya jamii kudorora. Nimesema zinapoteza nini? Utu. Unapomuondolea moja ya kiungo chake, unapoteza utu wake. Unapoteza utu wake, maana yake kwenye jamii anadharaulika. Wito wangu ni nini kwa wazazi na walezi? Ni kuwa mstari wa mbele Katika kulinda watoto dhidi ya ukatili huu, sisi kama wananchi, kama Watanzania, tunapaswa kuwa mstari wa mbele katika kukataa na kupiga vita na kutokomeza ukeketaji.
Kwa jina mimi naitwa Loti Naparana Tarakwa, diwani kata ya Meserani. Nitumie fursa hii kuwakaribisheni sana Meserani, na tunashukuru pia kwa semina kufanyika hapa kwetu kuhusiana na hili swala la ukeketaji. Kwa jumla ukeketaji umepitwa na wakati, na kuna baadhi ya wananchi ambao wanatambua hilo na wanakataa wenyewe direct, lakini semina kama hizi zinasaidia kukumbusha watu majukumu na ubaya wake, kwa sababu ukisema tu ukeketaji mbaya bila kutoa semina na kutoa somo kwa watu, watu wengine watafanya kwa mazoea kwamba waga inafanywa kwa sababu hawajui madhara yake. Lakini tunapata semina kama hii kwenye mkusanyiko huu na vile vile kwenye mitandao. Watu siku hizi wana simu janja, kwa hiyo somo hili litaenea kwa urahisi na watu watajifunza mengi, watajifunza madhara ya ukeketaji, na baada ya hapo itatokomea taratibu bila kutumia hata nguvu, kwa kutumia elimu hii tu. Nishukuru tu kwa sababu hata huko mwanzo katika maeneo haya tulikuwa tunajua, tulikuwa na wakunga wanazalisha mama, lakini vile vile tulikuwa na wengine ambao wanakeketa. Siku hizi hatusikii kabisa na wanaogopa kwa sababu ya sheria zilizowekwa, na vile vile pia wamekana wenyewe, wanakimbia wenyewe, wanatupa nyembe na kadhalika, kwa sababu ya semina zinazoendeshwa, kwa sababu tayari wameshajua madhara na wamejua kupitia semina kama hizi.
Kwa niaba ya mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, wenzangu wako kule, sisi tuko pamoja na serikali kuhakikisha tunatoa elimu kwa nafasi mbalimbali kwa viongozi wetu, lakini tukishirikiana pia na viongozi wa dini kwamba ili jambo sasa linaingia huko. Haya tukiyafuata, naamini tutakuwa tumetokomeza swala la ukeketaji katika wilaya yetu ya Monduli. Asante sana.
Mimi si Masai. Mimi ni Mbarbaig.
Wewe ni Mchaga, Mkuria, Mbarbaig.
Mimi ni Mbarbaig. Nimetoka wilaya Hanang.
Okay.
Na sisi pia tunapitia changamoto hizi walizoimba watoto, ukeketaji.
Vizuri.
Na mimi hapo mnavyoniona, huenda leo Mwenyezi Mungu kanileta niseme. Nilikuwa nimejiandaa nikasema nitaenda kuzungumza kwenye vyombo vya habari siku moja, kwa sababu ya changamoto niliyopitia mimi ya ukeketaji. Nilikuja mgeni rasmi kama sikosei alizungumza kwa upana. Aliongea madhara ya muda mfupi na ya muda mrefu. Na ya muda mrefu ambaye ilinikuta mimi ni ya kisaikolojia, mwezeshaji. Ilifika mahali mpaka nikawa najinyanyapaa mimi mwenyewe. Kwanza nilichelewa kuolewa baada ya kujua kwamba nimepitia ukeketaji. Shansifa, umenielewa? Kwa hiyo nilikuja nikajinyanyapaa mwenyewe, nikachelewa hata kumpata mtu sahihi, nikawa nachagua mpaka wanaume. Kwamba je,
Wewe ulijua wakati unafanyia ukeketaji ulijua au ulijua umeshakuwa mkubwa?
Nilikuta tayari wameshanifanyia, lakini nilivyogundua nilisikia uchungu mkali mno, ambayo nikiwa mtoto mdogo.
Kwa hiyo ulifanyia ukiwa mtoto mdogo tu? Okay.
Na nilikuja kugundua niko tofauti. Ilifika mahali hata shuleni nilikuwa naoga mwenyewe bafuni, naona kama vile watu watanigundua. Nikawa najitenga.
Okay.
Kwa hiyo nimepitia uchungu, nimepata jeraha la muda mrefu sana. Nikasema hili halitapita, nitazungumza siku moja. Kwa hiyo tutoe elimu kwenye jamii, viongozi wa kata kuanzia mabalozi, siku ya vikao vya kijiji, vya kata. Kama mko ndani ya halmashauri ya Monduli, kuna mashirika ambayo yako hapa, waiteni watoe elimu. Kuna watu ambao wako vizuri kwenye utoaji wa elimu. Tunaomba tupige vita ukeketaji. Iko siku itaisha.
Kwa majina naitwa Asnati Adeni, nasoma shule ya msingi Losingran, darasa la 6. Na washawishi wazazi wangu kuwa wasitukekete, kwa sababu wakitukeketa tukiolewa kipindi tunaenda hospitalini kujifungua tunapoteza damu nyingi, na tukikeketa tunapata magonjwa kama mfano kama vile Kama vile ukimwi na magonjwa mengine.
Yangu naitwa Jehova Haruni, nasoma darasa la 6 shule ya msingi Losingra. Napinga ukeketaji kwa sababu ukikeketwa utapoteza damu nyingi.